Wafugaji katika kaunti ya Kajiado sasa wameonekana kugeukia ufugaji wa nyuki kama njia mbadala ya kuendeleza tamaduni hii baada ya kiangazi cha mwaka jana kuwaangamiza mifugo wao. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Kilimo kaunti ya Kajiado, zaidi ya asilimia 20 ya wakazi sasa wamegeukia nyuki. Na huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya nyuki duniani, wakazi wengi wana matumaini na ufugaji huu, kama anavyotuarifu Robert Masai.
Mandhari tulivu na yenye matumaini makubwa yanapamba safari yetu ya kutoka mji wa Kajiado kuelekea eneo la Ewaso, Kajiado Magharibi. Eneo hili sawa na maeneo mengine ya Kajiado yameota nyasi na kufufua matumaini kwa wafugaji waliopitia madhila makubwa wakati wa kiangazi mwaka jana, kaunti ya Kajiado ikisema kuwa zaidi ya mifugo milioni 1 waliangamia. Makali ya ukame yalibadili mienendo ya wafugaji wengi hapa Kajiado. Mmoja wao ni Judith Ngananoi, mkazi wa Kumba, Kajiado ya Kati. Mwaka jana kiangazi kilifagia mifugo wake 50, wachache tu ndio walisazwa.
Kwa hivyo tukaamua tukasema, pia nyuki inaweza kuwa kitu ingine tutafuga, kwa sababu nyuki hatuhamishi.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya nyuki duniani kuanzia Loitoktok Kajiado Kusini hadi Ewaso Kajiado Magharibi, makundi ya wanawake, watu wanaoishi na ulemavu na vijana wamejaza mizinga ya nyuki kwenye mashamba yao.
Unapata mtu ako na ng'ombe 500, 300 mpaka 1000, hata zaidi ya 1000. But wakati wa kiangazi ng'ombe zikikufa hatubaki na chochote.
Ni hali kama venye niko saa hii haizuii ati nisifuge nyuki.
Makundi haya ambaye yameanza kuonja utamu wa asali walipata mafunzo kutoka kwa mashirika mbalimbali likiwemo shirika la WWF Kenya. Hata hivyo bado changamoto zingalipo.
It's a good directive ambayo inaweza kusaidia us as youth, kwa sababu one thing, it's a part-time job ambayo unaweza fanya.
Kwa sababu nauza asali ikiwa raw, ubaya wake ni kwamba sijapata ready market, ni kutafuta tafuta.
Wizara ya Kilimo hapa Kajiado inasema kuna mikakati ya kuwashawishi wakazi zaidi kujiunga na ufugaji wa nyuki.
We have put money as one of the value chains, the beekeeping, and we are going to provide the farmers with the incentives which can make them adopt the issue of the beekeeping.
With increasing climate change, there is need for novel and innovative interventions which give incentives to the community to conserve their land.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya nyuki duniani, matumaini ya wakazi wa Kajiado ni kuwa utamu wa asali utakuwa uchumi wa eneo hili. Kauli mbiu mwaka huu inasisitiza haja ya vijana kuwa katika mstari wa mbele kujihusisha na ufugaji wa nyuki, vijana wakihimizwa kuanza kufuga nyuki ili kupiga teke mahangaiko ya kutafuta ajira. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.